Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumealikwa kwenye sherehe, lazima tufike na tunakuja kuhakikisha tuweze kujua, kwa sababu ni sherehe ambayo imelipa kweli. Ukisema imelipa, imelipa kwa sababu ni sherehe ya gharama sana. Kama unavyoona wanauwaka mazangu wanapendeza.
Haujakosea.
Na leo tunataka tujue gharama ambayo ilifanyika hapa ni shilingi ngapi. Hela tu tunazingatia maokoto tu. Bwana niite J4G. Habari ya saizi?
Salama.
Mzima. Sio, unapendeza sana.
Mzima kabisa. Kama kawaida yangu.
Acha nianze hapo hapo. Gharama bei gani?
Mimi mwenyewe hapa navaa kama 800,000 hivi.
800,000. Acha we. Tunaanzia wala cheni bei gani?
Chini nimevaa 50,000.
Cheni ya shingoni hiyo.
Cheni ni 80,000.
Cheni 80,000. Alafu nywele hizo.
Nywele hapa, nywele yenyewe bila mikono ni 35,000.
Tuambie mpaka kwenye sherehe leo hii hapa. Wewe ndio mhusika au ni mwalikwa tu kama watu wengine?
Mimi nahusika, yani sherehe ni ya kwangu. Ukisikia mwenye sherehe ndo mimi.
Wewe ndio umejifungua.
Yani mimi ni mama mtoto.
Wewe ndio mama mtoto.
Ya.
Mwanaume mwanamke?
Mwanamke.
Mwanamke.
Nimepata kijukuu.
Umepata kijukuu, hongera zako.
Asante sana.
Hivi hapo kwenye sherehe kitu gani ambacho kimekuchukiza kwa siku ya leo?
Yani kila kitu niko naona ni yani kiko sawa tu.
Kiko sawa kila kitu.
Kila kitu yani gharama yote imefanyika iko vizuri sana.
Mpaka sasa hivi tuambie, watu wanasema hawajala chakula, chakula kidogo sana. Wewe unaweza kuambiaje?
Uongo huo.
Uongo.
Yani wameshana hadi tumekosa chakula tupeleke wapi? Vyombo mpo vimekuwa vidogo.
Kwa majina?
Majina naitwa Wivine Awezae.
Wivine awe. Na umeweza kweli.
Awezae ndo
Da, nikiangalia juu mpaka chini unawaka ile mbaya. Laki. Ulisema laki ngapi?
mimi mwenyewe hapa.
Ulisema laki ngapi?
800,000.
Bana, hongera sana. Haya, subiri tuongee na bi mkubwa. Shikamoo.
Ongea na.
Maraba.
Bi mkubwa umependeza sana.
Asante sana.
Bi mkubwa, tuambie ni gharama shilingi ngapi imefanyika hapo kwenye sherehe?
Yaani kwenye sherehe yangu nimefanya 1,100,000.
1,100,000.
Ndiyo.
Pikipiki zilikuwa ngapi?
Pikipiki zilikuwa 32.
32. Alafu kuhusiana na swala nzima la chakula na bia zile zilikuwa kreti ngapi?
Bia pamoja na mchele, pamoja na maragi, pamoja na soda, vyote kwa pamoja vimechukua 1,500,000.
Na soda 1.5 milioni. Yaani ile nyingine nusu mapikipiki. Mpaka hapo bi mkubwa unapendeza sana.
Kawaida yangu ya kupendeza.
Neno moja basi kwa waandalizi ambao walitia support wakatia mkono mpaka sherehe ikafikia mpaka nafasi kama na hii.
Yaani mimi sina mengi ya kuzungumzia, lakini nimeshukuru Mungu kwanza. Hicho ni cha kwanza kwa sababu nimefanya maandalizi na maandalizi yenyewe yameenda vizuri. Hicho ni cha kwanza mimi kushukuru Mungu. Na cha pili, watu ambao wamenisupport nimewashukuru sana sana sana.
Tunaweza tukawajua au ni siri yako mwenyewe?
Ni siri yangu mimi mwenyewe.
Asante bibi. Asante kwa muda wako. Tunaenda kukutana na bidada hapa. Anavaa bendera ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari yako?
Nzuri.
Si umependeza, subiri kaa hapa kidogo. Umependeza sana.
Asante, asante sana.
Tuambie na wewe bei gani?
Hapa nikiangalia vizuri nafikiri nimeiti hata 50,000.
50,000.
Yeah.
Chini
Tena hapo na 6,000 tu kama kawaida.
juu.
Juu na kitu cha DRC bila 30,000 utikisi OG.
Tuambie na uko kwenye sherehe leo. Wewe ni mwaliko.
Yaani mimi nipo kwenye sherehe ndio, mimi ni mwalikwa.
Sasa kidogo hivi, sasa kidogo. Wewe ni mwalikwa. Mwalikwa na nani?
Nimealikwa na mama mkwe wangu.
Lakini hujacheza kivile, sasa umekuja fanya kwa sherehe.
Nimecheza tu sana. Pale nimefika mwisho kikweli.
Kweli? Tuambie sherehe imekufurahisha kiasi gani?
Kwa kweli nimefurahi sana. Yaani nimejisikia nipo kwenye ulimwengu wa sherehe. Unajua kuna ulimwengu wa sherehe upo.
Basi neno moja kwa uandalizi.
Mimi nisema kwamba nawashukuru sana na wamefanya vizuri. Tumefurahia sherehe, tumewapa hongera zao.
Haya bana. Kwa majina pale?
Mimi naitwa Honorina Wilonja almaarufu Mama Naba.
Honorina Wilonja, almaarufu Mama Naba.
Ya, Mama Naba. Ya, mara nimezaa mwenyewe.
Baba Naba anaitwaje?
Baba Naba ni Muto au Alexi.
Uko naye hapo.
Nipo naye, sio hapa, yupo nyumbani.
Mpigie simu, mpigie simu. Haya bana.
Acha kunisumbua.
Dada, bibi mkubwa kidogo samahani. Baada ya kuja kupatia wasongani wako chakula kile, umeridhia yale makabidhiano yalikuwa mazuri au umeona kidogo umefanya ndivyo sivyo, umewafunika?
Mimi nimewafunika sana tu.
Umewafunika.
Yaani nimewapiga kibao.
Umeanzia kuwafunika kuanzia nini?
Yaani kuanzia wali, yaani vilinda vyangu vilikuwa vimejaa kibao.
Nyama kwa wingi, soda sasa usiseme. Yaani ndo hivyo tu.
Hapo hapo labda watu hawajakufahamu kwa majina pale.
Mimi kwa majina naitwa Naba Alexandre Loki Wilangi.
Bana, jina ndefu. Hapo hapo mama, baada ya kufunika kwa chakula kile umefunika wenyewe kupatia vidogo, unaweza kuambia ni neno moja tu kwao.
Hiyo ni kawaida kwa sababu mimi ndo nimekuja kulisha mtoto wangu.
Laiti kwa wewe wamekufunika ungesemaje?
Ningechukia vibaya.
Ungeenda kuongeza vingine.
Yaani sijui sasa.
Ungerudi nyumbani kuchukua vingine.
Kama kawaida yangu.
Haya, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ushasikia sherehe ambayo imefahana, watu wametoa hela nyingi sana. Gharama tu ya chakula na vinywaji 1,100,000 na 100,000. Nguo sisemi, nguo wanavaa 800,000, 900,000. Bi mkubwa ametuambia mwenyewe hapo, alisema ngapi pale tena?
Aise.
Mkubwa kabisa, vyombo vya laki kadhaa.
Bi mkubwa tayari ameshasahau kwa sababu ya sherehe za hapa hapa.
Unaonaje mwenyewe?
Bale, nilikuwa nami J4G kijana mahiri Tanzania, nyuma ya kamera yuko Justin Pro. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine.